Nikusalimu katika jina la Bwana, mtumishi wa Mungu. Ni siku nyingine Mungu ametupa ushindi. Ametupenda. Lakini katika upendo huo inawezekana mimi na wewe tunafurahi na amani. Lakini kuna wakati uliwahi kukaa, mpendo wa Mungu, kutafakari watu wengine? Kuna watu wakati huu wanapata shida sana. Kuna watu wakati huu ni wagonjwa. Kuna watu wakati huu wana dhiki, vita visivyoisha. Kuna wakati sasa mtoto mdogo sana anakufa kwa njaa wakati huu, ila wewe nyumbani kwako unakula, unakushiba, unacheka na una amani. Wewe umetoa kitu gani mbele za Mungu? Huruma wako kwa watu wengine ni nini? Umejaribu kukaa angalau kutafakari kwamba Mungu, naomba na hawa ambao wanapitia changamoto, Mungu wasaidie, kwa sababu ninaamini wewe unajua kwamba Mungu yupo. Neema hiyo aliyokupatia hata unanisikiliza mimi, kuna mwingine hata hana muda huo. Wewe unacheka na kufanya mambo ya dunia yote, kuna mwenzako sasa hivi anawekewa damu, anawekewa maji drip ili apate uzima. Wewe unatupa chakula na kuchagua aina ya chakula, lakini kuna mwingine hata ana ladha ya chakula haisikii na hahitaji, hayupo. Wapendwa, hayo naongea kukukumbusha nafasi uliokuwa nayo ya uzima, nafasi uliokuwa nayo ya uzima. Hebu jitahidi kutenda matendo yatakaye kuwa mbegu, itakaye kuwa inazaa, iwe darasa, watu wajifunze kupitia wewe, ikiwa unacho, hata kama hauna. Simaanishi uwasaidie watu, kwa sababu misaada nayo pia, ukitoa misaada inaweza kuleta shida, lakini kwa kiasi chako na Mungu wako. Ikiwa umeenda vibaya sana, rudi nyuma, kuna nafasi, mwambie Mungu, nimekosea, naanza upya. Nafasi ipo sana. Ikiwa ndugu zako, jirani zako, kazini kwako, kanisani kwako, msikitini kwako, kwenye nchi yako, unaona kabisa umekosea, mwambie Mungu, nataka kuanza kwa upya. Na kama binadamu unahisi umemkosea pia, sio mbaya kwenda kumwambia tupatane. Kwa uzima ulio nao leo, tengeneza mapito yako. Kwa uzima uliokuwa nao leo, mtumikie Mungu wa kweli. Kingine, angalizo sana, ukiwa na furaha usifurahi sana ukamkosea Mungu kwa maneno yako. Ukiwa na huzuni, usiwe na maumivu ya huzuni huo ukamkosea Mungu kwa machungu yako. Jina lake Bwana amekataza tusilitaje jina lake bure hovyo hovyo. Ukipitia changamoto yoyote inahusisha maisha yako wewe mwenyewe, tulia, alafu nenda kwa taratibu. Ukishindwa kutoka mwenyewe, washirikishe watu, alafu kisha utoke mbele za Mungu na kutangaza nguvu yake Mungu. Hakuna Mungu anayeshindwa jambo lolote chini ya jua. Hakuna mtu aliyo na nguvu na uwezo, akili ya kumshinda Mungu. Mungu ni kila kitu. Hata wanadamu tuwe na elimu ya kuweza kutengeneza hata vitu vya ajabu vikatembea, vikaruka na vikaliwa, lakini Mungu kwanza. Na kuomba usikae mbali sana na mimi. Kama una familia, una watoto wako, Uwakumbushe kuwafundisha maadili ya nchi na desturi za kwenu. Usimwache akiiga mambo ya kigeni. Kwa ajili ya watu wenu, kwa ajili ya watu wako, naamini wataishi katika hali ya kumtambua huyu mtoto wako anaishi katika maadili mazuri. Mungu akupe uzima huo siku zote, na Mungu akupiganie upate neema ya kujua nilichoongea. Na kama hujanielewa unitafute. Nimeongea kwa vipande vipande, sijataka kukumbuka. Nimeongea vipande vipande, ila uzima wako kuna mtu anauhitaji. Sehemu ulipo ni daraja la kuvukia mahali umetoka mahali, ni ngazi. Uliposimama kuna ambaye ametoka na kuna ambaye anataka kukuwepo. Mungu anatupenda sana wapendwa, na tusiwe watu wa kujikweza na kujiinua kwa nafasi au elimu tuliyokuwa nayo. Tambua nafasi uliyokuwa nayo katika maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Hakuna dhambi yoyote ya kwanza ya kumkosea Mungu kama sio ndugu yako, jirani yako, watu wako wa karibu, iwe kazini, iwe maofisini. Hao hao pale utakapofika wakati na wewe umekaa kimya huwezi, ndio watakayekuwa mbele yako na kukusaidia. Acha kiburi cha dunia. Acha kiburi cha dunia. Mungu akupe ushindi, Mungu akupiganie sana. Asante.